KTN News katika majengo ya Bunge.
Na Rais William Ruto alikagua gwaride lake la kwanza la heshima Alhamisi katika makao ya bunge kabla ya hotuba yake wakati wa ufunguzi rasmi wa bunge la 13. Ilimchukua Rais Ruto dakika kama 2 na sekunde 40 kukagua gwaride hilo lililohusisha tu jeshi la wanahewa almaarufu Air Force. Na kama David Muthoka anavyotuarifu, wimbo wa taifa ulichezwa mara mbili wakati wa ukaguzi huo, tofauti na awali unapochezwa mara moja tu.
Dakika 32 baada ya saa 8 mchana, msafara wa Rais William Ruto uliwasili katika makao ya bunge ambapo rais alitarajiwa kutoa hotuba ya ufunguzi rasmi wa mabunge ya kitaifa na seneti. Kama ilivyo ada katika kila hafla ya kitaifa inayohudhuriwa na rais, Ruto alilakiwa na gwaride la heshima ambalo mara hii lilijumuisha tu jeshi la wanahewa almaarufu Air Force. Kwenye foleni mbili ndefu na ndani ya magwanda yao ya samawati, glovu nyeupe pepepe mikononi, pengine kurahisisha kushika silaha zao za kisherehe, wanajeshi hao walimpa Rais Ruto fursa ya kipekee na ya kihistoria, fursa ya kukagua gwaride lake la kwanza la heshima kama rais. Wimbo wa kitaifa na ule wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ulichezwa kwanza kuashiria mwanzo wa ukaguzi huo. Kisha Rais Ruto aliondoka kwenye jukwaa ndogo alilokuwa amepanda na kuelekea kulikokuwa gwaride hilo, akiandamana na maafisa wawili wa jeshi la angani, mmoja bega kwa bega, mwingine nyuma yake, pamoja na mlinzi wake rasmi. Rais Ruto alichukua dakika 2 na sekunde 40 kukagua gwaride hilo, pengine muda mchache zaidi kuwahi kuchukuliwa kwenye ukaguzi wa gwaride na watangulizi wake. Kisha alirejea kwenye jukwaa lake tena na wimbo wa kitaifa na ule wa EAC ukachezwa kwa mara ya pili, tofauti na hafla nyingine za awali ambapo wimbo huo huchezwa mara moja. Wakati huo huo, bendera mbalimbali zilikuwa zikipepea kwenye milingoti ya bungeni, ikiwemo ile ya rais ya manjano iliyo na nembo ya kitaifa pamoja na alama ya toroli aliyozindua wakati wa kuapishwa kwake. Nyimbo hizo mbili zilipokamilika, Rais Ruto alifululiza hadi ndani ya majengo ya bunge ambapo kwa mara ya kwanza alikutana na wabunge 350 na maseneta 67 waliosubiri hotuba yake. Wiki mbili tu baada yake kuchukua usukani wa taifa, Rais William Ruto Alhamisi alikagua gwaride lake la kwanza la heshima, akiashiria mwanzo wa hafla nyingine kama hizi katika kipindi cha miaka 5 au 10 ijayo. David Muthoka, KTN News, nikiwa katika majengo ya bunge Nairobi.
Na hotuba ya Rais William Ruto kwenye ufunguzi rasmi wa mabunge yote mawili.